Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ushauri wangu wa tatu, ninaomba viongozi wa CPCT, kwa sababu wao ni wapya na hawana dhambi ambao tunaweza tukazungumza, hata kama kuna wewe dokta unafahamu, sisi wa Pentekoste tunaweza tukatubu dhambi za watu wengine hata kama sio sisi tumezifanya. Yaani tunaweza tukaungama makosa ya watu hata kama sisi si hatujafanya. Na kwa sababu nyie viongozi wa CPCT ni wa Pentekoste, na kwa sababu mwenyekiti umeanzisha jambo hili jema na zuri, mimi nakushauri viongozi wote wa CPCT, ile kamati kuu, ile kamati sijui tendaji ile, tafuteni mpango au namna ya kuwaomba msamaha wa Pentekoste wote Tanzania kwa makosa yaliyofanywa na viongozi waliowatangulia. Walifanya makosa makubwa. Makosa mojawapo, kwa mfano, walipoona wamewaunganisha Wapentekoste wote na kufika milioni 11,500,000, walitaka kutuchukua wote na kutupeleka kwenda kwenye matamko ambayo hayakuwa mazuri kabisa na yalikuwa yanaendana kinyume na imani yetu ya Kipentekoste. Nazungumza hivyo kwa sababu yako mambo ambayo yaliyofanywa ya hadharani na kuna yaliyofanywa kwa siri. Viongozi waliopita kabla yako walitoa matamko mengi na waliandika barua za kusaini ambazo zingine tulizikataa, Wapentekoste wengine tulikataa, hatukukubaliana nazo, na hiyo ndio imeleta sitofahamu ndani ya Upentekoste, kwa sababu Wapentekoste, kuwachukua Wapentekoste wote kama viongozi alafu kwenda kusaini barua kwa niaba ya Wapentekoste wote, na barua hiyo ukiisoma inasema hatuna imani na serikali, hatuna imani na rais, hatumtaki rais, hatuna imani na rais wa nchi, hatuna imani na kiongozi fulani. Barua kama hizo na matamko kama hayo wa viongozi waliopita walifanya. Sasa hayo yalileta mgawanyiko ndani ya Wapentekoste kwamba kuna wengine wanaamini ni sawa tuwakosoe viongozi na kutoa matamko hayo, kuna wengine wanakataa, kama sisi hatukubaliani na hayo. Kwa hiyo waliyafanya hayo viongozi waliopita, lakini pia walienda mbali zaidi, waliweza kuishawishi ofisi ya waziri wa nani, wizara ya mambo ya ndani, ofisi ya msajili, kuto kusajili ministry, kuto kusajili makanisa, kwa kuandika mambo mbalimbali na kusema mambo mabaya, kuwachonganisha hao hao wa Pentekoste kwamba wasisajiliwe. Sasa kazi hii, mambo hayo yalifanywa na Wapentekoste, lakini pia walitoa matamko mengi mengi na siwezi kuyarudia. Sasa nyie ambao ni uongozi mpya, ninajua kabisa hamkushiriki na hamkuwa viongozi kipindi hicho, na sasa ni viongozi na mnataka kuwaunganisha Wapentekoste wote. Ni vizuri kutoa neno la kuapologize, kuomba msamaha, lakini pia na kukiri kwamba uongozi wetu huu wa CPCT hautakuwa kama ule wa kutoa matamko kama yale. Hatutaweza kutoa matamko ambayo yanakwenda kuwachonganisha Wapentekoste na serikali, kwamba kwa sababu Wapentekoste wote, kama kuna tamko basi Wapentekoste wote wao wamelikubali kwamba tamko hili kweli tunalisema, aliwe zuri liwe baya, hata kama ni la kukataa uongozi, lakini liwe limekubalika na Wapentekoste wote, lakini sio viongozi wachache wakae waandae waraka kutamka jambo fulani alafu wanasema hawa ni Wapentekoste. Hilo nafikiri ni vizuri kuliomba radhi kanisa la Wapentekoste na kuwaomba Wapentekoste, kwa sababu sasa hivi ni baraza la makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo ni vizuri sana Nyie kama viongozi wetu mkawa kielelezo cha kuomba radhi na kukiri kwamba haya hayatajirudia, kwa sababu ninafahamu kikao cha mwisho na kikumbuka kilikaa Dodoma, na kile kikao cha wakati huo ni CPCT kilitoa maelekezo kwa katibu mkuu aliyekuwepo huko nyuma, anaitwa Dr. Mwasota. Alipewa maelekezo na uongozi wa CPCT kuandika barua ya kuomba msamaha kwa serikali. Hakufanya hivyo, japo wenzetu Teki walifanya hivyo, CCT walifanya hivyo, lakini kanisa la Kipentekoste au hawakufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ninashauri, ni ushauri. Kwa hiyo mkiamua kulifanyia kazi itakuwa vizuri, msipolifanyia kazi pia sio mbaya, lakini huo ni
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.